Jamani, mimi msichana wa kazi alinigeuza nikawa ndondocha ndani kwangu mimi mwenyewe, nikawa mfanyakazi ndani kwangu mimi mwenyewe, kazi zote nikawa nafanya mimi, alafu yeye hafanyi chochote. Nakumbuka nililetewa huyu msichana, nililetewa kutoka kijijini. Tena huwezi amini, huyu msichana nililetewa na hawa maagenti hawa wanaosemaga sisi tunatafuta msichana, tunakutafutia msichana wa kazi nini nini, unalipa nauli, sijui unawalipa na wenyewe mshahara wake wa kwanza sijui unagawa nusu hivyo, ikawa hivyo, nikachukua msichana wa kazi. Msichana mwanzo alikuwa vizuri tu, anatoka kijijini, yuko vizuri. Sasa unajua huyu msichana alikuja akiwa na ngozi nzuri sana, alikuwa na ngozi nzuri sana. Na alikuwa anapenda sana kupika, anajua sana kupika, akawa anapika pika sana. Sasa kuna majani alikuja nayo kijijini, nikawa namsifiaga, dada, una ngozi nzuri na ngozi nzuri. Akaniambia kuna majani haya hapa nimetoka nayo kijijini, huwa natumia na kunywaga kwenye chai, nachanganyaga kwenye chai huwa nakunywa, yani najichemshiaga asubuhi kama chai nakunywa. Nikamwambiaje? Nikamwambia sawa, naomba na mimi. Akaniambia kama unataka nitakupa. Nikamwambia haya sawa. My dear, nikawa nachemshiwa chai asubuhi ya majani ambayo mimi siyajui, ambayo yeye kasema ni majani mazuri ambayo yanatengeneza ngozi. Nikaanza kunywa ile chai. Sasa unajua mimi ni mama wa nyumbani. Mimi nakaa nyumbani, mume wangu ndo anafanya kazi na watoto huwa wanaendaga shule na watoto wawili huwa wanaendaga shule. Kwa hiyo huyu dada yani kazi yake mara nyingi ilikuwa ni kazi ya kufanya kazi za nyumbani, kuangalia watoto nini. Muda mwingi mimi nakuwa zangu niko ndani kwa sababu nafanya biashara online. Kwa hiyo muda mwingi unakuta labda nipo online na posti, nafanya nini, matangazo, nawasiliana na watu biashara, kupiga simu delivery, walete delivery nini. Kwa hiyo muda mwingi niko busy, niko ndani. Baada ya kuanza kunywa chai kama wiki, nikajikuta ninampenda sana yule dada, yani nampenda kupita maelezo kiasi kwamba hata akiwa anafanya kazi najisikia vibaya. Yaani nikimuona akiwa anafanya kitu chochote najisikia vibaya. Najikuta tu namwambia acha usifanye, ngoja mimi nifanye. Nikimkuta anaosha vyombo namwambia acha usioshe vyombo, naosha mimi. Ikaenda kidogo kidogo hivyo, ikawa sasa kazi zote za nyumbani mimi ndio nafanya. Mume wangu akirudi nyumbani nimechoka hoi. Ananiuliza, mke wangu, mbona umechoka siku hizi ni kama upumziki, unafanya kazi gani kwani au umepata kazi unaondoka unaenda kufanya kazi? Nikamwambia hamna, si kazi tu za nyumbani nafanya kawaida. Ananiuliza kazi za nyumbani unafanya kawaida, biashara unafanya saa ngapi? Naambia huwa nachokaga na balance tu nafanya. Akaniuliza msichana wa kazi si yupo, kinachofanya ufanye kazi ni nini? Nikamwambia hamna bwana, mume wangu unajua sio vizuri kuwa msichana wa kazi akiwa anafanya kazi. Kwa hiyo yani mimi naona nifanye kazi. Mume wangu akaniambia kwani una akili, uko serious kweli? Umemleta msichana wa kazi afanye kazi afu unasema sio vizuri msichana afanye kazi. Sasa umemleta wa nini? Na tunamlipa wa nini? Basi tumuondoe ufanye mwenyewe. Nikakataa, nikamwambia hapana, huyu msichana anahitaji hiyo kazi. Sasa kesho yake huyu dada akaja akaniambia, dada, nimesikia jana mnaongea na baba, au mimi niondoke? Nikamwambia hapana, yule wangu inakataa kabisa kabisa, kata kata kabisa, usiondoke. Hapana, usiondoke, huwezi kuondoka, lazima ukae humu. Jioni mume wangu anarudi, nikaenda kugombana naye. Nikamwambia wewe, masuala ya kwanza kusema msichana aondoke sitaki. Yaani tumegombana ugomvi mkubwa mpaka mume wangu anashangaa. Hey, imekuwaje huyu msichana, mbona mambo hayakuwa hivi? Mbona zamani wasichana walikuwa wanafanya tu kazi na mke wangu hatujai kugombana hivyo. Siku dada anakuja kunigongea mlango ananiambia, dada, nataka nitoke ila sina nguo ya kuvaa, naomba gauni. Nikaingia kabatini nikaenda nikatoa nguo, nikamtolea furushi la nguo, nikamwambia hizo hapo nguo zangu ambazo nimeletewa na mume wangu za kutokea. Nikatoa furushi la nguo nikamtolea. Usiku akawa amerudi sasa, akawa amechelewa. Wakati anarudi mume wangu akawa anakuja sasa, ndo anakutana mlangoni. Mume wangu akashangaa, akaniuliza, akamuuliza hii gauni si gauni ya dadako hii? Akajibu eh. Mbona umeivaa wewe? Akamwambia dada amenipa. Ikabidi mume wangu anifuate ndani aniulize, kuna gauni nilikununulia juzi ambayo hata bado hujavaa, maana ilikuwa hiyo gauni alinunua kwenye tutokee, ana like kazini kwako kulikuwa kuna sherehe wiki inayofuata tutokee. Anauliza ile gauni si nilikununulia kwa ajili ya kutokea kwenda kwenye sherehe kazini? Eh, mbona sasa umempa yule msichana? Nikamwambia hamna, nimempa tu, nimejisikia tu kumpa, kwani kuna shida gani? Kwani akivaa vizuri atakiwa kuvaa vizuri? Mimi tu tunatakiwa kuvaa vizuri. Kwa nini sijui nini naanza kumletea msichana wa kazi? Nagombana na mume wangu kabisa, nimemsimamia kidete nagombana naye mpaka tunataka kupigana kwa sababu ya mume wangu anasema kwa nini msichana asivae nguo nzuri. My friend, siku hiyo dada anakuja ananiambia, dada, unajua mshahara wangu ni mdogo, kwa hiyo mimi nina shida na naniliu, nina shida na uniongezee mshahara. Alikuwa analipwa 150,000, nina shida uniongezee mshahara, nina shida kama na 400,000. Nikamwambia 400,000 mimi siwezi kukulipa kwa sababu baba ndio anayetoa hiyo hela na portion ya mshahara wa msichana wa kazi anajua ni 150,000, kwa hiyo siwezi kukuongezea. Akaniambia wewe fanya vyovyote vile, wewe unipe tu, ili mradi unipe hiyo hela kwa mwezi, niwe napata 400,000. Nikaenda nikamwambia mume wangu, mume wangu akakataa kata kata, akaniambia no, this is getting out of hand, haiwezekani. Yaani huyu msichana ambaye anakuja na kukuta huko hoi, unachukua nguo unampa, sasa hivi tena anataka mshahara mkubwa na unakubali kabisa. Nikaanza tena kugombana na mume wangu, gombana gombana, ikawa ikifika mwisho wa mwezi nafanya nini? Nachukua pesa kwa mume wangu nampa, nachukua pesa hata za kwenye akaunti yangu nampa, na hafanyi kazi yoyote my friend, yoyote hafanyi kazi yoyote, kazi zote nafanya mimi. Watoto wakirudi ni mimi, yani amekaa tu hapo sebuleni, watoto wakitaka hichi ananiita dada, G anataka hivi, dada G anataka vile, na ninakimbia kama mwenda wazimu ndani kwangu mwenyewe. Sasa siku hiyo akawa amekuja ananiambia, dada, nina shida ya shilingi ngapi? Nina shida kama 1.5 milioni.
Nikamwambia 1.5 milioni sina, na kweli 1.5 milioni kwenye akaunti yangu sina, kwa sababu akaunti yangu ya kawaida imelokiwa, sio akaunti ya kutumia tumia hela hivi. Kwa hiyo pesa, kuna akaunti ambayo unawekaga hela za kutumia tumia. Sasa hizo pesa kwa sababu nilikuwa nishamlipa mlipa sana, nikawa sina hela, haitoshi. Ikabidi niende kwa mume wangu nikamwambia msichana amesema ana shida 1.5 milioni. Mume wangu anakasirika, na shida 1.5 milioni ya nini hivi, una akili wewe? Huo mshahara si mshahara karibu mwaka huo, 1.5 milioni unataka kumpa ya nini? Nikaanza kugombana na mume wangu, gombana gombana gombana. Usiku nikaona namna gani vipi, nikamhamishia yule mdada hela, nikamtumia hela kutoka kwenye akaunti ya mume wangu. Mume wangu anaamka asubuhi nakwambia acha anipige. Kanipige kama mbwa mwizi. Alivyonipiga akaniambia ondoka kwenu, akanifukuza, akaniambia ondoka kwenu. Sasa unajua kwetu ni like mazingira ya kwetu jinsi tulivyo ni watu wa dini sana. Nikianza kurudi huko kwenda kuambia mambo yanayoendelea ndani kwangu nikawa naona aibu, ikabidi niende kwa dadangu. Dadangu mkubwa. Dadangu mkubwa mimi ameolewa na mchungaji. Ndio nikafika nikamuelezea dada vile vinavyotokea, lakini kwa jinsi ambavyo nilikuwa namuelezea nikawa namficha ficha kilichokuwa kinatokea pale nyumbani, kama sijui kuna dada anafanya hivi anafanya vile, nikawa namficha ficha dadangu. Dadangu ikabidi ampigie mume wangu ndio kumwambia kinachotokea huko ndani, anambia msichana wa kazi amekuwa kama yeye ndio mwenye nyumba. Yeye ndo anayemtumikisha mdogo wako. Yaani yeye nguo ambazo mimi namletea mke wangu kampa huyo msichana karibu nguo zote. Msichana kila siku ana kazi ya kutoka na rudi usiku, huyo mdogo wako hata ongei, anaona ni kawaida. Anachukua pesa mpaka jana akachukua 1.5 milioni kampa huyo msichana kwa sababu huyo msichana alimuomba hela, mke wangu anasema hana. Mpaka mke wangu analazimisha, ananiambia twende benki tukafungue ile akaunti yangu, nataka nianze kutumia hiyo hela, dada akiniomba hela nisikose. Ndio dada kuniuliza, binti, kinachoendelea nyumbani kwako ni kweli? Nikamwambia yeye ni kweli. Nikamwambia mimi sioni shida yoyote. Ananiambia kweli uone shida yoyote? Hakuna, haiwezekani. Sijui sasa alichoongea na mume wangu, ndo akaniambia baki hapa, inabidi ukae hapa wiki tufunge tuombe. Akaenda akamwambia mume wake kilichokuwa kinatokea nyumbani kwangu. Mume wangu akasema hapana, huyu binti amemshika ufahamu. Sasa unajua tumekaa pale tukawa tunaomba kila siku, wanachemsha maji, wananipa, wananiombea, wanaombea maji, wananipa, wanaombea mafuta, wananipa, najipaka. Kadri siku zile zinavyozidi kwenda, nikapata ile wiki haijaisha, nikaanza kufikiria, nikawa naona kweli, unajua mbona kama haiwezekani, inakuwaje nilikuwa nafanya kazi mimi mwenyewe ndani kwangu na msichana ninaye. Nikaanza kufikiria zile nguo, vitu ambavyo nimempa msichana wangu ambao ni nguo mpya kabisa, yani nguo zote selection yangu kabatini yote nishamtolea msichana, roho inaanza kuniuma. Kwa nini nilikuwa nafanya hivi? Nikakumbuka hiyo 1.5 milioni ya mume wangu, roho ikaniuma. Naangalia transaction kwenye simu yangu ndio naona zile nilizokuwa namtolea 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 zaidi zimefika zaidi ya milioni 3 huko, roho ikaniuma. Nikamwambia dada, subiri naondoka. Naenda nyumbani. Ananiuliza kwa nini naenda nyumbani, mbona umekasirika hivyo? Nikamwambia hapana, naenda kumconfront yule msichana. Haiwezekani nikawa nafanya vitu vyote hivi, yani inawezekanaje? Mbona sasa hivi naona kama nilikuwa sifanyi vitu vya kawaida, mbona ilikuwa sio akili yangu? Dadangu akaniambia hapana, subiri mpaka wiki iishe. Nilikaa pale mpaka wiki, moyo ulikuwa unaniuma, roho ilikuwa inaniuma, akili inaniuma. Nikampigia simu kwanza mume wangu, nikamwambia njoo hapa kwa dada. Akaja kufika, nikamwangukia mume wangu, nikamwambia mume wangu, samahani, haikuwa akili yangu. Mpaka sasa hivi ninajiona mjinga, nashangaa hata imekuwaje. Nataka niende nyumbani nikaangalie yule msichana, nikaongee naye kwa nini imekuwa hivyo. Nikampigia simu dada, nikamwambia naomba nikifika nyumbani nikute ushafanya kazi zote. Sijui nanielewa, nikute ushafanya kazi zote, alafu nina kikao na wewe, maliza kazi zako mapema, nina kikao na wewe. Sasa sijui yule msichana alijuaga nilichokuwa nataka kwenda kumwambia, alijua nilichotaka kugombana naye, sijui kitu gani kitu gani. Tulivyofika nyumbani my friend, tukakuta katoroka. Katoroka kabeba nguo zote ambazo nilizompa, nyingine kabeba kabatini, kabeba nguo zote, kabeba vitu kibao. Mawigi yangu ya gharama, mawigi ya milioni, nakwambia mawigi ya milioni 2, milioni 3 ya mume wangu aliokuwa ananunulia, kabeba, ambao mengine nilikuwa nimempa, mengine sijampa, maana nilikuwa nimempa funguo ya chumbani kwangu, nimemwambia chumbani kwangu ukitaka kuingia muda wote ingia, chukua unachokitaka. Ndio nikakutaga katoroka my dear. Kuanzia hapo nikiletewa msichana ni kwenye maombi kwanza, nampeleka kanisani kwenye maombi tukaombewe. Kila wiki twende kanisani my friend, twende tukaombewe, sitaki mchezo mimi. Yo, mdada watu walikuwa wamegeuzwa ndondocha ndani kwake. Nilimwambia dada pole, inatokeaga. Kuna makubwa mtaani huko jamani. We.